Kwa mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Sisi ni Wazalendo. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Leo kama kawaida tunakwenda kuangalia kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayoifanya kwa Watanzania. Nikwambie tu mtazamaji, mwenye macho haambiwi tazama. Nikwambie tu hapa ni kilomita 0, mahali ambapo reli ya kisasa ya standard gauge ujenzi wake ndipo ulipoanzia hadi kuelekea Morogoro. Kilomita 300 zimekamilika na kwa sasa tunashuhudia engineering train, treni za uhandisi zinapita juu ya reli. Yote hayo utakuja kuyafahamu hapa, lakini kikubwa zaidi tutaangalia ziara ya rais wa taifa la Congo DRC, Mheshimiwa Felix Tshisekedi, ambaye yeye amefanya ziara maalum kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hapa nchini Tanzania. Amezungumza nini? Nini amesema? Utakuja kuyajua yote hapa mtazamaji. Lakini nikwambie tu mtazamaji, karibu sana, ungana nami. Sisi ni
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Mtazamaji, tuanze rasmi sasa kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Hivi karibuni tumepokea ziara ya Rais wa serikali ya DRC Mheshimiwa Felix Antonio Tshilombo Tshisekedi. Aliweza kufika nchini Tanzania kwa ziara maalum ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yenye lengo la kuhimiza ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili hasa kupitia sekta hii ya usafirishaji. Rais Felix wa DRC pamoja na hayo alipata nafasi ya kutembelea eneo hili la station ya Dar es Salaam ambapo reli ya kisasa ya standard gauge imekamilika. Hii ni sehemu ya ziara hiyo.
Nakupenda, nakupenda. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa ameweza kuzungumza na wanahabari, akazungumzia kuhusiana na ziara hii na mradi wenyewe ulivyofikia mpaka sasa. Kadogosa huyu hapa.
Kwanza tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mgeni wake, sio mgeni wake huyu, kumruhusu aje hapa. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana kwa sababu ujue sio tu anakuja kuangalia jengo, anaangalia seriousness ya nchi. Kwamba alipokuja mwanzo, ujue miaka mitatu iliyopita alikuja. Nafikiri umesikia ameeleza pale kwamba ilikuwa hakuna chochote inapoonekana. Lakini sasa hivi amekuja amekuta maendeleo tofauti kabisa. Na ujue kwamba DRC tuna mpango ambao unaendelea mpaka sasa hivi ya ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza kwenda Gitega Burundi, afu tunaenda Uvira, afu tunaenda Kindu. Nafikiri umesikia pale, alifurahi sana aliposikia kitu. Na tuna development tofauti tofauti. Ya kwanza ya kutoka Uvinza kwenda Gitega tumesha float tender tayari. Na sasa hivi tunategemea kupata mkandarasi. Lakini vile vile ya kutoka Gitega kwenda Uvira kwenda Kindu tayari wanafanya evaluation, kwa maana ya kwamba wale consultants kwa ajili ya kufanya studies, feasibility study. Kwa unaweza kuona una umuhimu gani? Kwa sababu anavyoona kama hivi anaona kwamba kama nchi tuko very serious. Na umemsikia amefurahi sana kwamba nilipokuja mwanzo nilikuta ilikuwa haijulikani sana tunaenda wapi, lakini nao wanaweza kaona kila kitu kimemalizika. Na train hapa tumeonyesha kwamba train inaweza kutoka sasa hivi kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana kwetu sisi. Tunategemea kwamba mpaka mwezi wa pili tunaweza tukaanza rasmi. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza train zinaenda. Nafikiri ndio maana watu wanaenda mpaka Dodoma, kwa kuna testing commission zinaendelea kwa wakandarasi, lakini. Kwa hiyo lakini ujue kwamba katika kuanza kule kuna vitu tunatakiwa tu comply navyo au lazima tukizi. Kuna masharti ambayo wanaita regulator au msimamizi wetu anataka 1, 2, 3, 4, 5. Tukisha akizi hayo basi tunaweza kuanza uendeshaji kwa maana ya abiria sasa. Lakini kwa maana ya kupanda abiria kwa maana ya ndani sisi tunapanda train. Mpaka sasa hivi kipande chote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuna wakandarasi tayari wanajenga. Na tunapozungumza sasa hivi wakati wote tunaweza tukapata mkandarasi wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Na hiyo ndio itatuwezesha sasa kupata kubranch kutoka Uvinza kwenda Msongati, kwenda Gitega, kwenda Kindu. Kwa hiyo hao ndio maendeleo. Kwa maana kwa kipande cha kwanza kinajengwa chote. Kipande cha kwanza tumesema tuko asilimia 97.47, cha pili tuko asilimia 90.01, cha tatu tuko asilimia 1.94, cha nne kitu tuko kwenye mobilization sasa hivi tulishalipa mkandarasi.
Cha tano tuko asilimia 14.49. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Kwa kweli kazi inaendelea na mimi nimefarajika sana kumuona rais amekuja hapa. Mara ya kwanza alipokuja kazi bado ilikuwa iko katika hali ya chini, lakini mara ya pili alipokuja neno kila dakika ilikuwa likitoka kwake ilikuwa congratulations, tunawapongeza, tunawapongeza. Maana mtu akianza kupongeza mara kumi mara kumi, unajua kwamba hapa kazi zimefanyika, na sisi watendaji hiyo inatupa faraja na tunajipanga vizuri tufanye kazi mzuri. Lakini kila dakika neno moja alikuwa anarejea, tunawapongeza, tunawapongeza, tunawapongeza kwa kazi kubwa. Wanampongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa kazi kubwa, wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Kwa vile sisi tumefarajika sana kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwamba kazi nzuri imefanyika na watu wanaokuja wanaiona kizuri kinajiuza. Kwa vile hiyo kizuri kila mtu ameona.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Nafikiri amevutiwa kwanza na uwepo wa reli. Kama ambavyo tunafahamu kuna majadiliano ya ujenzi wa reli kutoka Uvinza, Msongati, Gitega mpaka Kindu, na nadhani kuja kwake na kuona kuna mtia hamasa kwamba kile ambacho kiko katika mazungumzo kwa ajili ya kuunga wao kutokea Uvinza ni nini watarajie kukiona au kukipata, kwa sababu tunataraji kwamba reli yote inayojengwa kwa sasa inajengwa kwa viwango vya standard gauge, na hiki ambacho kimejengwa hapa ndicho kitakachojengwa sehemu yote toka hapa Tabora, Kigoma, Uvinza hadi Msongati, Gitega mpaka DR Congo. Kwa hiyo ameona, amevutiwa kwa sababu kile kinachoonekana hapa ndicho kinachoonekana hata duniani kwingine kokote. Kwa hiyo nafikiri alipoona akavutiwa kwamba maendeleo ya namna hii labda unayaona duniani kwa wenzetu huko Ulaya na sehemu zingine, lakini sasa hivi yanaonekana Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, kujengwa kwa reli hii ya kisasa ya standard gauge si kwamba tu Watanzania watanufaika, lakini bali hata mataifa jirani yatakwenda kunufaika na usafirishaji. Kwa mfano, nchi za Central Corridor ambazo zinaitegemea Tanzania katika uingizaji wa mizigo. Tumezungumza na mtendaji mkuu wa Central Corridor katika mahojiano maalum kabisa, Advocate Florio Kanju, ambaye yeye amezungumzia kuhusiana na kwanza ugeni huu wa Rais Tshisekedi, lakini pia akazungumzia miradi mbalimbali ambayo Central Corridor wanaisimamia.
Bwana Mzalendo, unajua hakuna kitu tunafanya hapa kupitia Ushoroba Wakati kama viongozi wetu hawakubaliani. Na wakati uliona Mheshimiwa Rais Tshisekedi alipita hapa, walikutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo waliongelea ni zaidi mambo za uchumi. Na mambo ya uchumi yenyewe ndio mambo hii yenyewe sisi tuko tunaendelea kurahisisha. Mambo yenyewe ya uchumi ni nini? Ni kuboresha miundombinu ili wafanyabiashara wafanye biashara. Ndio ilikuwa lengo zaidi ya hiyo kukutana kwa Mheshimiwa Rais Tshisekedi Felix Antoine na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Walikutana wakaongea mambo za uchumi na mambo yenyewe zaidi waliongelea mambo ya mradi ya SGR, wakaongea pia mambo ya hii program za Tanzania na DRC kwa namna ya kuweza kufanya biashara pamoja kama nchi. Na ndio ya lengo zaidi ya kukutana kwao ilikuwa ni hii. Sasa sisi tunafanyaje? Wakati waheshimiwa wanapokutana, tunaenda sasa kufata mawaziri wetu. Je, nyinyi waheshimiwa mawaziri, nyinyi ndio mlikaa huko na waheshimiwa maraisi, wanasema nini? Sisi tunafanyaje sasa? Hapo ndio sasa unaona waheshimiwa mawaziri wa miundombinu na wa uchukuzi wa nchi zote mbili, Kongo na Tanzania, wakakutana wakasema, jameni, marais wetu wamesha kukubaliana ya kusema hii program inabidi tuiandae, sasa tunafanyaje? Na ndio wakatuita na sisi kama wataalamu as a Central Corridor ya kusema nyinyi jameni, mje tukae pamoja tusaidiane. Na ndio tukaandaa ile tuliweza kuandaa. Tuliandaa nini? Tukaandaa ile wanaita kusema hadidu za rejea, tukaandaa ile wanaita ya kusema mpango mkakati, na tukaandaa bajeti. Na hii yote ni kwa ajili ya kuweza kufanya utekelezaji Na ujenzi wa hiyo program, miradi mbalimbali ya hiyo program ya Tanzania na Kongo kwa gisi ya kuweza kuwezesha na kukuza biashara katikati ya nchi yetu mbili. Yaani unaona kwamba inaanzia huku juu, kungazi la juu kabisa, waheshimiwa wa rais wanakutana, inatoka kwa ile kiwango ya ngazi za juu inachuka hapa kwa waheshimiwa waziri wakuu, inatoka huku inakwenda kwa waheshimiwa mawaziri, halafu inatoka huku ndio inakuja sasa kwa sisi watu wadogo sasa. Sisi kama wataalamu tunakuja tunasaidia waheshimiwa wetu. Kuko program. Hiyo program yenyewe nchi mbili imesha kukubaliana ya kusema wataweza kuboresha hiyo miundombinu. Na miundombinu gani iko ndani ya hiyo maandalizi? Kuna miundombinu ya bandari, na mabandari yenyewe ni bandari gani sasa? Ni bandari za Kalemi, bandari za Moba, bandari za Kigoma, hata za Karema, na hii zote ziko ndani ya ziwa Tanganyika. Ni mradi wa kwanza tunayo. Mradi wa pili tuko ku sekta ya reli, kwa sababu unajua kusema nchi mbili hii ni kubwa sana. Ukitoka na mzigo hapa bandari ya Dar es Salaam, ukisema unatambusha ndani ya kupitia ziwa Tanganyika unaingia Kalemi. Huu mzigo sio ya kusema ubaki tu Kalemi, inatakiwa sasa itoke Kalemi iende Lubumbashi. Na inapita wapi sasa? Inapita kwenye barabara au inapita kwenye reli? Na ndio maana huwezi kufanya kuboresha bandari pasipo kuboresha reli, pasipo kuboresha barabara. Na nakwambia kusema hapa sasa Tanzania hii inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, inajitahidi kuingia Kongo na imesha kutoboa Kongo sasa. Hapa yani Tanzania kunaenda ni kuingia Kongo. So huwezi kuingia Kongo pasipo hii miundombinu, na huwezi kufanya biashara pasipo hii miundombinu. Bwana, alafu kisha reli tuna mradi mwingine ni wa barabara. Barabara pia ni ya muhimu sana. Tunapenda kufanya barabara ya kutoka Manono kuleta Kalemi, tunapenda barabara ya kutoka Kalemi kufika Lubumbashi, hata pia barabara nyingine zenyewe zinaweza kurahisisha usafirishaji wa mizigo kutoka Kalemi kwenda Kindu, kwenda Uvira na pande zingine zingine za nchi ya Kongo. So ndio hii miradi yenyewe iko ndani ya hiyo program. Lakini kuna mradi pia mwingine ni wa utekelezaji wa mameli. Bwana, tunaongea hapa mambo ya kusafirisha bidhaa. Hii bidhaa unaisafirisha vipi sasa? Ukitoa hapa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, inabidi eda unaiweka kwenye reli, kwenye mabehewa zinakwenda mpaka bandari za Kigoma. Sasa ukifika hapo Kigoma kuna ziwa, unafanyaje sasa? Unachukua hiyo mizigo yako, unaiweka ndani ya meli, na meli inaivusha upande wa pili kule Kongo. Ndio maana pia mradi wa kutengeneza meli, kufanya ujenzi wa meli ndani ya ziwa Tanganyika kweli ni ya mafaa sana. So ndio hii miradi yenyewe tuko tunapambana nayo ndani ya hii program yenyewe iko inaongozwa na Tanzania na nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Huyo ni mtendaji mkuu wa Central Corridor Advocate Flory Okandju. Lakini pia mtazamaji, hivi karibuni tumeweza kushuhudia serikali ya Tanzania na DRC zikisaini makubaliano ya pamoja ya ukarabati wa miundombinu ya reli, bandari pamoja na barabara. Tukio hili limeweza kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, tukio ambalo liliongozwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa, ambaye yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa mkutano huo. Mtazamaji, karibu sana tuweze kushuhudia tukio hili na kile ambacho kimezungumzwa na mawaziri wa mataifa haya mawili, Tanzania pamoja na DRC.
Nakupenda, nakupenda.
Kwa kuzingatia ukaribu wa Tanzania na DRC na uwezekano wa kupunguza muda na gharama za usafirishaji kati ya nchi zetu mbili, tuliamua kuchukua hatua mahususi kuhakikisha kwamba changamoto katika sekta ya usafiri zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu na kwa haraka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ili kuunganisha Tanzania na DRC kupitia ushoroba wa kati, yaani Central Corridor.
Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: kwanza, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam; pili, ujenzi wa bandari kavu wa Kwala na huko Katoshe Kigoma; ujenzi au uboreshaji wa bandari ya Kigoma; ukarabati wa meli ya MT Sangara; ununuzi wa meli mpya za mizigo na abiria; ujenzi wa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Tabora unaendelea, na kwa kipande cha Tabora Kigoma mradi ambao uko kwenye hatua za mwisho wa manunuzi ya mkandarasi. Aidha, serikali imeagiza vichwa na mabehewa treni kwa ajili ya reli ya SGR sambamba na ukarabati wa mabehewa 600 ya mizigo kwa ajili ya reli ya MGR, yani meter gauge railway. Waheshimiwa mawaziri, kwa kuzingatia hatua iliyofikiwa na wataalamu kuhusu gharama za utekelezaji wa miradi, ni vyema wizara zenye dhamana ya fedha kwa upande wa DRC na kwa upande wa Tanzania zikashirikishwa ili kutoa mwongozo katika suala la upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa miradi inayopendekezwa. Ni matumaini yangu kwamba katika kikao cha leo tutafikia makubaliano ya utekelezaji mapendekezo ya programu ya pamoja ya uendelezaji wa miundombinu baina ya nchi zetu mbili hizi. Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalipa suala hili uzito unaostahili na inaichukulia DRC kama rafiki wa kweli wa maendeleo ya nchi zetu. Nichukue fursa hii kuishukuru Central Corridor TTFA kwa kuratibu mkutano huu mkubwa. Naomba waendelee kuratibu mikutano yetu ili tuweze kuondoa changamoto za usafirishaji kati ya Tanzania na DRC. Kwa hayo machache, waheshimiwa mawaziri, napenda kuwashukuru tena kwa kushiriki mkutano huu na nawakaribisha sana Tanzania. Niwatakie mkutano mwema wenye manufaa makubwa kwa maslahi mapana nchi yetu.
Kwa upande wake, waziri wa miundombinu wa serikali ya DRC naye akapata nafasi ya kuzungumzia kile ambacho kimefanyika kupitia makubaliano haya.
Tumefurahi kuona kama tunafika kui signature ya masekta mbalimbali. Tumesikilizana to develop. Tutadevelope masekteur za mabarabara, sekta za railway, sekta za maport, na tumesikilizana kama hii kazi nye tuliomba technical committee na committee ya steering committee walitupatia maproposal na zile maproposal leo tuli approve ile maproposal, na tunawaza kama tutafika ku ma result yenye tunatafuta na ita ma échange commerciaux katika manchi zetu zitakuwa vizuri sana.
Mtazamaji, hapana shaka unazidi kufurahia kipindi chetu cha leo cha Sisi ni Wazalendo. Kabla sijamaliza kipindi chetu, nikiwa hapa nashuhudia treni ya uhandisi, engineering train ikiwa inaingia kama ambavyo nashuhudia. Wow, safi kabisa. Ndani ya treni hii wapo vijana wa Kitanzania ambao wamepata fursa za ajira kama ambavyo nawashuhudia. Nimepata nafasi ya kuzungumza nao. Kwanza, wanajisikiaje kuona wao ni miongoni mwa wale ambao wameukamilisha mradi huu mpaka sasa tunaona hatua iliyofikiwa ni nzuri? Hebu niambie kwanza, mmetoka wapi? Naona mmeingia hapa na kiberenge hapa, mko wengi wa kutosha.
Kwa sasa tunafanya finishing juu ya daraja hili. Nafanya finishing ya kuweka kokoto vizuri na kuhakikisha mambo yanaenda sawa ili ivutie zaidi.
Ili ivutie zaidi.
Ndio.
Mlikuwa kilomita ngapi?
Tulikuwa kilomita 1 tukifanya finishing kuja huku kilomita 0.
Safi kabisa. Unajisikiaje kuona wewe ni miongoni mwa wale ambao mmeikamilisha reli hii?
Kwa kweli ninayo furaha kubwa na niipongeze serikali ya Tanzania hususani inaongozwa na Mama Samia kwa kutupatia ajira. Tumejifunza mengi, lakini pia imeweza kutusaidia familia kuokoa kwa kipato na mambo mengine zaidi. Kwa hiyo ninayo furaha sana.
Safi kabisa, nikushukuru sana eh?
Asante.
Asante sana. Yuko mwingine hapa mtazamaji, nikwambie tu kwamba sisi ni wazalendo. Naam, unaitwa nani mzee?
Naitwa Alfeo Kalinga.
Bana, hebu niambie Kalinga, kwanza unajisikiaje kushiriki kwenye mradi huu?
Mimi najisikia furaha sana kushiriki kwenye mradi huu kwa sababu mradi umetuongezea kipato na tumepata fursa mbalimbali, pia tumejifunza. Ina maana reli nyingine ikijengwa, Watanzania wenyewe tutajenga hapa hapa Watanzania, tushakuwa na elimu sasa hizi. Yeah.
Safi kabisa. Mmetoka wapi saizi?
Hapa tumetoka kilomita 2. Yeah.
Mlikuwa mnafanya nini huko?
Tulikuwa tunafanya finishing.
Umaliziaji sio?
Maliziaje.
Una lipi la kuambia vijana wenzio ambao hawakupata nafasi kwenye mradi kama huu huko maeneo mengine ambapo mradi unaendelea?
Mimi nawaambia Watanzania ambao hawajapata fursa waende wakaangalie, kwa sababu saizi tunajenga lot 1, lot 2, lot 3, lot 4 na lot 5. Waende wakatafute fursa.
Nikushukuru sana bwana.
Asante.
Kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo bado kinaendelea mtazamaji. Mambo vipi kiongozi?
Safi, mambo vipi kiongozi?
Safi, unaitwa nani bwana?
Naitwa Constantine Gabriel Maganga.
Aha, Maganga, hebu niambie kwanza ndugu yangu, unajisikiaje kushiriki kwenye mradi huu mkubwa wa kihistoria?
Mimi najifikia furaha sana kulingana na viongozi wetu walivyoleta mradi huu. Mradi unapendeza kiukweli, vijana tunajitolea, tunafanya kazi japokuwa tunalipwa, lakini tunafanya kazi kulingana na taifa jinsi tulionalo. Yes.
Kuna kipi ambapo umejifunza kupitia mradi huu?
Nimejifunza sana kulingana na Tanzania yetu inaendelea sasa hivi. Ukiona Dar sasa hivi kidogo inaelimika, inaenda, inatanuka. Tunawashukuru viongozi kwa kweli kuletea mradi, tunafanya kazi vijana, tunajipatia kipato. Yes.
Nini unaambia vijana wenzio?
Na washauri tujitokeze kwenye miradi kuangalia kazi ili tuweze kupata maendeleo katika nchi yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Asante sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Sisi ni Wazalendo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niseme asante na bye bye mtazamaji.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi endelee, nchi yetu ina ufahari.